Hey there. Hey there, karibu tena bwana katika chaneli yako pendwa. Karibu tena katika chaneli yangu ya Mshana The Blacksmith, na mimi ndo Mshana mwenyewe ndugu yangu. Leo bila kupoteza muda ndugu yangu, leo kuna topic inaweza ikawa harsh na najua kuna watu wanaweza wasipende hichi tunachoenda kukiongea leo. Na I really sometimes don't care. Kama utapenda unaweza ukagonga like, kama utopenda it's okay tu. Kwa sababu mimi bwana nipo hivi, kama nimeona kuna kitu fulani katika jamii ilionizunguka hakipo sawa, I'm very easy kukiongelea. I'm very easy kukwambia bwana kitu fulani hakipo sawa. Umeona, mimi nipo hivyo bwana. Sijui kwa sababu gani nipo hivyo, siwezi nikakwambia kwa sababu gani, lakini by nature nipo hivyo. Kwa hiyo leo kuna kitu nataka nikiongelee na kinawezekana kawa serious au kinawezekana kisiwapendeze baadhi ya watu. Lakini mimi sijali, mimi ninachojali nimefikisha ujumbe na nimeongea. Nimeongea yangu ya moyoni. Nikishatoaga yangu ya moyoni hapo sasa ndo na relax. Kama kuna juisi na kunywa, kama kuna maji na kunywa, lakini niliongea langu la moyoni. Na as long nimeamua kufungua hii channel ndugu yangu, unajua Mungu anapokupa kitu fulani my friend, ipo hivi katika maisha, Mungu anapokupa kitu fulani au anapokuweka sehemu fulani, haimaanishi wewe ni better than another. Mimi hicho ndo nimejifunza katika maisha. Haimaanishi wewe ni nani, ni bora kuliko mwingine. Mimi siwezi nikasema ni bora kwa sababu nipo Marekani na wewe upo labda sehemu ulipo, au mtu mwingine bora kwa sababu yupo Ulaya, au mwingine yupo bora kwa sababu yupo Kenya, au mwingine yupo bora kwa sababu yupo Tanzania. Bwana sisi wa Afrika bora kwa sababu tupo Tanzania. Hamna ubora katika sehemu unayoishi ndugu yangu. Umeona? Na usichukue advantage kwa sababu una mamlaka fulani au umefika sehemu fulani au unavijua vitu fulani ukachukua hiyo advantage kwa kuwaumiza watu wengine, au kuwanyanyasa watu wengine, kuongea vibaya kwa ajili ya watu wengine, kujikwaza. Umeona, vitu hivyo sio vizuri katika maisha. Mimi I believe on that. I believe on that 100%. Kwa hiyo sipendagi kuona labda kwa sababu gani, kwa sababu kuna kitu fulani labda nakijua ni kunyime wewe usikijue, au nichukue advantage kwa sababu nipo Marekani nikachukua advantage bwana kukuumiza au kukudhuru au kukudanganya vitu fulani. I'm not like that. I'm not like that. Na sio kwa sababu mimi sipo hivyo tu, pia sipendi nione vitu vipo namna hiyo. Sipendagi nione vitu namna hiyo. Ndio maana mimi focus yangu kubwa, kama mnajua, nawaambiaga nini? Kama kuna kitu mimi nimekiexplain na sijakiexplain vizuri, sijakielezea vizuri, labda kuna kitu nimekosea, kwa sababu mimi binadamu bwana, navijua ninavyovijua, navifanyia navitafutia information na kuletea hapa madini, lakini kama kuna kitu nimemiss au kuna kitu unahisi hakijakaa sawa, una comment unaelezea. Mimi nipo hivyo, I'm very free. Umeona, mimi ni bwana, nipo very free bwana, nipo bwana, unaona kuna kitu sijakielezea vizuri, comment chini ya bwana Mshana, bwana kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, jazia nyama hapo. Umeona, mimi nipo hivyo bwana. Na channel yangu wewe ujisikie free ku comment, kujaribu kuelezea kitu fulani kama sijakielezea au kukosoa kitu fulani, jisikie free. Mimi sipo bwana wewe kama nimekosea, sipo hivyo. Umeona? Sasa leo nataka nizungumzie swala moja la DV lottery. Umeona? Ili swala la DV lottery, naona kuna watu tunaumizana sana, kuna watu tunaumia sana kwenye hili swala la DV lottery. Na my friend, mimi bwana, mpaka umeona nimekuja hapa, mimi sipendagi kuongea maswala. Sometimes napendaga tu niachage mambo kimya, lakini kuna muda mwingine kama nilivyokuambia, mimi nikiona jambo limenizidi siwezagi kunyamaza, pia nakujaga naongea. Kwa hiyo swala la DV lottery, naona watu wanapigwa sana hapo kwenye DV lottery, na sijui kwa nini tunapigwa. Sijui kwa nini tunapigwa my friend. Sijajua kwa sababu ni elimu hatuna ya DV lottery, even though sasa hivi kuna YouTube channel wengi, kuna YouTuber wengi ambao wanaelezea, wapo vizuri. Kuna ambao hapo, yani wapo wapigaji, lakini kuna wapo ambao wanaelezea vizuri. Umeona? My friend, my brother kama EBM, umeona? Mimi naelezea, najaribu kuelezea kadri ya uwezo wangu. Hao watu naelezea vizuri, umeona? Vitu kama hivyo. Mimi whenever I get a time kuelezea hichi kitu najaribu kuelezea. Ndio maana nawaambia watu, kama ukijui kitu tafuta watu sahihi wa kuelezea. Subscribe katika channel sahihi za wewe kupata knowledge. Umeona? Kwa hiyo usije ukakubali ndugu yangu ukaja ukapigwa. Umeona?
DV lottery, narudia tena hapa, DV lottery ni bure. DV lottery kuiapply ni bure. Hata my brother EBM, namtaja sana kwa sababu namrespect. My brother EBM anasema hicho kitu hicho hicho. DV lottery always ni free kuiapply. Utachajiwa pale utaposhinda. Ukishinda sasa kuna zile fees ambazo utalipa. Kuna fee ya kwenda kufanyiwa medical treatment, unaenda kufanyiwa masuala ya huduma ya kuangaliwa kiafya kama upo sawa. Kuna vaccine za Kimarekani ambazo wanataka, vaccine kama za masuala ya tetekuwanga sijui haya mavaksini yao wanakuandikia uzuri, wanakutumia email, wanakuandikia mavaksini ambao utaenda kuchanja. Umeona, COVID ikiwemo, very popular hiyo. COVID ni international, kila mtu anaijua. Lakini vitu kama hivyo, zamani walikuwa wanaangalia ukimwi, siku hizi hawaangalii tena. Vitu kama hivyo wanaangalia, wanakupiga vaksini kabla hujaja huku, wajue huku unakuja kihalali. Gonorea, wanakupiga vaksini ya gonorea, wanakutesti gonorea kama unao, wanakutesti kifua, kama una TB, vitu kama hivyo. Umeona? Hizo ndo pesa ambazo utalipia. Utalipia hizo kwa ajili ya treatment, na ni very expensive kufanya medical treatment, wanakucheki vitu vyote. Uzuri pia ni benefit kwako wewe. Unajua sisi wa Tanzania tuangalie afya zetu, lakini ukipata chance ya kwenda kuangalia afya zako utaona sawa unalipia pesa kubwa, karibu almost dola 300, dola 400 unaenda kufanyiwa medical, lakini pia ni nzuri, sio kwa sababu tu unasafiri unakuja Marekani ndugu yangu, pia ni nzuri kwa sababu unakuwa unaijua afya yako. Unaijua afya yako, bwana, mimi nina tatizo fulani au mimi sina tatizo. Wanakupima mwili mzima, wanakuangalia vitu fulani. Vitu kama hivyo. Lakini pia utalipia fee kidogo ya nini, ya ile green card, kwa sababu green card sawa umeshinda. Unajua green card watu wanashindwa kuelewa thamani yake. Green card ina thamani kubwa sana. Marekani kuwapa tu random people kwa sababu tu wamewaselect katika DV lottery, umeona? Wanakupa kitu kikubwa sana, wanakupa opportunity ya wewe kuja hapa kuishi. Umeona, kama unataka kusoma unaweza ukasoma. Kuna moja au my friend, nahisi nimeacha kwenye gari. Kuna hizi nitaka niwaonyeshe hapa, kuna hizi fomu nilikuwa nimepewa huko. Nilikuwa natembea nipo mita fulani nikapewa ile fomu. Kuna hii fomu nilipewa ilikuwa ni ya chuo kikubwa tu hapa California. Wanatoa elimu ya semester kama moja hivi, sijui kama vitu kama hivyo. Yaani kuna kozi wanazitoa za bure. Umeona? Of course mimi niweke hivyo unielewe vizuri. Kuna kozi wanazitoa za bure, kuna kozi kama computer science, sijui kuna kozi kama sijui nini technician gani, sijui nini na nini. Kuna kozi wanazitoa za bure. As long wewe una resident permit ya Marekani, au wewe ni mkazi wa Marekani, au wewe ni raia wa Marekani. Kuna kozi wanatoa bure, huchajiwi chochote. Unaweza tu kukaa nyumbani kwako na laptop yako ukawa unasoma. Umeona? Ndio uzuri wa Marekani. Sometimes ni rahisi kwenda shule huko. Umeona? Na elimu ya huku ni ina mara ndugu yangu. Elimu ya huku sio elimu ya chini ya mti. Elimu ya huku ndugu yangu inaweza ukasafiri nayo sehemu yoyote, as long ipo kichwani na makaratasi yako, unaweza ukasafiri nayo sehemu yoyote na ukapata kazi, ukafanya kazi. Ndio uzuri wa elimu kama ya first world countries hizi. Kwa hiyo ukipata ile green card ina advantage nyingi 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 nyingi. Sio kuingia tu na kutoka Marekani, advantage kama hizo. Kwa hiyo ina value kubwa sana. Umeona? Ina value kubwa sana. Inaweza kukutanisha na watu wengi kwa sababu ile una uwezo kusafiri sehemu yoyote. As long wewe ni raia, ni mkazi wa kudumu wa Marekani, sometimes inakufanyia hata urahisi pia kusafiri. Nikitaka mimi ni mkazi wa kudumu wa Marekani, naweza nikataka kusafiri kwenda Europe, ni rahisi kwa sababu na ile permit ambayo nakuonyesha bwana, mimi pia sio tu kwa sababu ni raia wa Tanzania, mimi pia ni mkazi wa kudumu wa Marekani na uwezo ni rahisi kuniamini balozi, hata akisema balozi wa Ulaya, nchi yoyote Ulaya, nikisema nataka niende, ni rahisi kwenda kwa sababu wanaona huyu si bwana mkazi wa kudumu wa Marekani. Inaheshimiwa hii nchi ndugu yangu, inaheshimiwa kuliko unavyodhani pengine, au pengine unaelewa inavyoheshimiwa Marekani. Kwa hiyo ile kadi watakwambia uilipie. Umeona? Sawa, washakupa wewe, washakuselect bure kutokana na vigezo vyako ulivyoviweka, washakuselect bure, lakini hamna kitu cha bure free kabisa. Kuna ile malipo utalipia kadi, lakini hivi vitu vyote sasa nakukumbusha, kama unahisi utasahau, andika au nisikilize vizuri. Hivi vitu vyote humlipi mtu.
Unailipa system ya Marekani, unailipa system. Kama medical treatment utailipa ile hospitali ambayo Marekani ubalozi umekwambia ukafanye treatment yako pale. Na kuna hospitali Dar es Salaam sijui zipo mbili tu, locations zipo kama mbili tu nahisi, niliangaliaga mimi wakati nafanya ya yangu. Sehemu kama mbili tu kama sikosei. Inawezekana nikawa nakosea, unaweza ukanikosoa. Lakini sio kila hospitali. Hiyo for sure. Sio kila hospitali Dar es Salaam unaweza kufanya hivyo, watakwambia ukiselektiwa. Lakini hii pia kulipa green card unailipa system ya Marekani, humlipi mtu. My friend, nakwambia inazidi kukuelezea kitu hichi hichi kimoja. Humlipi mtu. Ukiambiwa haya umeselektiwa, unatakiwa ulipe green card yako na nini, humlipi mtu. Tena hii sometimes unaenda kuilipa pale pale ubalozini. Watu wanaoshinda DV lottery wanaenda kuilipa pale pale ubalozini, wanafanywa interview, wanamaliza interview, wanailipa ile pesa pale pale, wanampa yule counselor dirishani pale ubalozini. Sio mtu anakwambia scammer, anakwambia bwana nilipe mimi na kutengenezea hii green card sijui na nini. Hiyo scammer. Usiwe desperate kiasi hicho ndugu yangu. Hata kama kweli unataka kuja Marekani, usiwe desperate kiasi hicho ukakubali kuitafuta pesa yako ngumu unayopata hapo Tanzania, sababu pesa Tanzania ni ngumu ndugu yangu. Pesa of course anywhere in the world ni ngumu. Hata Marekani kuitafuta pesa ni ngumu, sio rahisi. Kwa sababu tumo Marekani haimaanishi huku ni rahisi kupata hela. Inawezekana ikawa kuna mifumo mizuri ya kupata hela Marekani. Kutokana unaweza kufanya kazi mbili, unaweza kufanya kazi tatu, unaweza kufanya kazi hiyo moja ikawa inakulipa vizuri, unalipwa kwa masaa, kuna option nyingi sana za kupata hela Marekani. Ni system nzuri sana, very very good system kwa kupata hela. Lakini haimaanishi ni bure. Haimaanishi wewe unakaa kama hivi nyumbani kuna mtu anagonga mlango hapo nje anakwambia, "Hey, Mr. Mshana, kuna pesa tumekuletea. Wewe si mkazi wa kudumu wa Marekani, kuna pesa hizo kwenye box kuchukua." Hamna hicho kitu ndugu yangu. Hamna hizo ndoto futa. Wewe upo duniani ndugu yangu. Kama unaota amka. Duniani hamna kitu ambacho utaletewa kwenye box kama email bwana, bwana hii mzigo wako wa hela bwana, wewe kwa sababu raia wa Marekani, huu mzigo wako wa dola bwana upo hapa, chukua. Hamna. Ukija huku utafanya kazi. Of course utapata hela kwa sababu kuna system nzuri ya kufanya kazi. Kuna kazi unaweza kufanya kazi hii, mtu mmoja unaweza kufanya hata kazi mbili kama kweli umekuja hapa kupambana, unapiga kazi zako huku, unalipwa kwa lisaa, kila lisaa unaweza kulipwa dola, utafanya kazi dola 20, dola 19, dola 25, inategemea wewe na value yako ambayo ya hiyo kazi unaenda kufanya. Umeona kuna watu wanalipwa hadi dola 75 kwa lisaa, watu wa IT hao. Umeona? Watu wanalipwa vizuri, unategemea wewe na ujuzi wako uliokuwa nao. Masuala ya umeme huku analipwa vizuri. Yani huku kuna system nzuri sana kutafuta hela, ya kupata hela. Very very good system. Lakini haimaanishi unapata hela bure. Haimaanishi mtu anakuwa kuna mti hapo nje wa dola unaenda kuutikisa dola zinaanguka. Marekani bwana dola hizi zinaanguka. Hamna hiyo. Kwa hiyo ile pesa yako unaipata kwa shida hapo Tanzania, usikubali kwenda kumpa mtu kirahisi rahisi ndugu yangu, akwambia bwana nakutengenezea green card, utaingia Marekani. Green card inatolewa au visa inatolewa na ubalozi. Hata mimi sitengenezi visa. Mtu anaweza akataka kusaidia kujaza fomu ya DV lottery. Kujaza fomu ya DV lottery ni bure. Ukishashinda, ukishaselektiwa kwamba wewe bwana Mshana, wewe Mshana wewe, ulijaza fomu ya DV lottery, uliandika hivi na hivi na hivi, vigezo vyako tumeviqualify, tumekuchagua wewe kama mshindi wa DV lottery. Lakini DV lottery mimi nilivyojaza ile fomu ilikuwa bure. Baada ya kushinda sasa wanakuchagua, ndio atakwambia step zinazofuata. Sasa unatakiwa ulipie, labda utaenda kulipia tena, hii utaenda kulipia ubalozi, hii green card unaenda kulipia green card yako, utaenda kulipia ubalozini. Sijui kama mnanielewa. Lakini pia labda utafanya ile medical treatment na ticket ni juu yako. Ticket unaenda kulipa masuala ya ndege huko, uende kumpa mtu mkononi. Elimu sometimes tunajaribu kuwapa Watanzania wenzetu sababu tunajua hela ngumu. Mimi nilipokuwa Tanzania hapo naelewa, mimi nimeishi Tanzania, nimekuwa Tanzania, nimeshuka Uswahilini, hela najua unavyoitafuta hapo Tanzania shilingi ni ngumu kishenzi yani. Mtu kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku kapata 10,000 ndugu yangu. Umejituma kweli kweli. Pata 20,000, 30,000, umejituma kweli kweli yani, umepambana kweli kweli kuipata hiyo pesa.
Of course sizungumzii kuna watu ambao wanapiga hizo hela, tunawajua watu wapo wanapata hela zaidi ya hiyo hapo hapo Tanzania. Lakini mimi sizungumzii na hao. Mimi nazungumza na wapambanaji wenzangu. Mimi najua nilipotoka, mimi hapa najua nilipotoka. Kwa hiyo ndio maana nazungumza hivi. Kwa hiyo usikubali hiyo pesa yako unayopata kwa ngumu, unaenda kukopa, unaenda kufanyaje, unamwomba nani? Unaenda kumpa mtu hela kwa ajili ya kukujazia fomu tu ya DV lottery kwa pesa nyingi sana. Usikubali. Usikubali. Hata kama mtu mwenyewe ni mimi. Sikiliza, labda niweke mfano hivi. Mimi hapa sasa hivi sijaanzisha program ya kusaidia watu kujaza hizo fomu. Pengine labda nitafanya sababu ni kitu ambacho napenda kusaidia watu, si ndivyo? Ndio maana nimefungua hata YouTube naongea, ni bali tusaidiane kuelekezana. Sijaamua bado kusaidia watu ile kujaza fomu step by step. Naweza nikaja Tanzania, umeona? Nikaja nikasema bwana, nasaidia watu kujaza fomu za DV lottery mwaka huu ambao zitachezwa mwezi wa 10, kama sio wa 10 wa 9 zitachezwa, zitaapplywa. Kwa sababu nina knowledge ya kutosha kuhusiana na DV lottery, nasaidia watu kujaza hizi fomu. Na kwa sababu nina knowledge inawezekana ikaongeza probability ya kushinda. Lakini kwa sababu tu nakusaidia, haiwezi nikakusaidia zaidi ya kile kiwango ambacho kile kiwango ambacho yani hata kibinadamu akiendani, ndugu yangu, kibinadamu akiendani. Sawa, naweza nikaja hapo nikakwambia bwana, mimi nakusaidia kujaza fomu, lakini nataka unilipe $100 bwana kukujazia fomu, au $50 kukujazia fomu. $50 sawa sana laki. Muda wangu mimi ule nakuja kukujazia fomu nzima, naweza nikatumia hata masaa mawili kukujazia fomu, sababu fomu ni ndefu, si ndivyo? Na kujazia fomu mtu mmoja mmoja nachoka. Kwanza mimi naacha mambo yangu yote nakuja na kusaidia wewe. Umeona? Na wewe kwa appreciate, kwa sababu kitu cha bure siku zote, kitu cha bure kipo hivi, kitu cha bure hakinaga thamani sometimes. Umeona? Watu wengi hatuna shukurani za vitu vya bure. Hata mimi hapa nikiamua kufanyia kitu cha bure, kuna muda mwingine hatunaga shukurani, si ndivyo? Kwa hiyo kwa sababu nataka wewe ujali ule muda wangu ambao mimi nimeacha vitu vyangu, nimeacha mambo yangu. Sawa sawa namuonaga brother EBM. Anaacha mambo yake Marekani, anasafiri all the way Tanzania, anakuja anawasaidia. Lakini I'm pretty sure hawasaidii bure, lakini pia hawacharge overcharge. Unajua kuna ile overcharge. Don't overcharge people my friend. Kwa sababu unajua vitu fulani au kwa sababu umefika sehemu fulani, usi overcharge watu ndugu yangu. Sio vizuri. Umeona? Watu wanatafuta hela kwa shida, hizi hela watu hawachumi tu labda kwenye mashamba. Umeona? Mimi hujue hivi vitu naongea kwa uchungu kwa sababu na sijui kwa nini Watanzania, sijui kwa sababu elimu ni ndogo, lakini tunajaribu kuwaelimisha kila siku. Natumai tutafika, tutaelewana tu, tutaelewana. Kama nilivyowaambia mfano, naweza nikaja nikamwambia bwana nakujazia fomu, lakini mimi kwa sababu nimeacha mambo yangu, nimeacha vitu vyangu, muda wangu, nimekuja all the way mpaka hapo nakujazia fomu, au nimeacha mambo yangu nakujazia fomu hata kama ikiwa online nakujazia fomu, nataka unilipe kidogo $50 bwana, nilipe 100,000. Hiyo sikwambii kwa sababu nataka hela yako, ni kwa sababu mimi nimeacha mambo yangu kusaidia wewe. Umeona? Na kama kawaida vitu vya bure siku zote havinaga shukurani. Kwa hiyo mimi nakusaidia angalau wewe mwenyewe unipe hela ya maji. Na wewe kunipa hela ya maji kwa sababu mimi nipo Marekani. Unajua watu wana fikra ndogo. Wanafikiri mtu kwa sababu yupo Marekani atakufanyia kila kitu bure kwa sababu huku anapata kazi, ana kazi, anafanya kazi. Hamna kitu cha bure. Inawezekana nikawa na pesa zangu au inawezekana mtu akawa na pesa zake au akawa ana kazi zake, lakini still kwa sababu wewe umemfanya aache muda wake ambao angefanya kazi zake akakusaidia wewe, ule muda anakusaidia wewe, hata kama ni Bill Gates, hata kama ni Bakhresa, ule muda anakufanyia wewe, useme Bakhresa brother, au Bakhresa baba, vyovyote unavyomuita, asante, shika yeye hata 10,000, hata kama ni pesa ndogo, ile unavompa ile pesa ni shukurani. Lakini usiovercharge watu. Kumlipa mtu $20, $50, $100 kwa ajili ya kukusaidia is okay. Lakini huwezi ukamlipa mtu eti dola 2,000, dola 3,000, mtu eti akujazie fomu. Ndugu yangu, akujazie fomu tu ya green card. Green card yenyewe ni probability. It's a lottery. Unajua maana lottery? Lottery maana yake ni kama bahati nasibu, haimaanishi wewe ukijaza lottery utapata. Unaweza ukawa na qualification zote lakini usipate vile vile. Ni probability. You can win or you cannot. Unaweza ukashinda au unaweza usishinde.
Unaweza ukashindwa, lakini ukaendelea kuapply, usikate tamaa. Mwakani ukaendelea kuapply. One day kuna watu wana apply zaidi ya mara tatu wanakuja kushinda mara tatu. Kuna watu wana apply mara 10 wanakuja kushinda mara 10. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini hamna ile guarantee, hamna ile guarantee ya kusema wewe utashinda kwa sababu mtu fulani kakujazia. Kwa hiyo pia kwa sababu hiyo pia usiovercharge watu ukawaambia bwana nigee milioni ngapi sijui nikujazie fomu ndugu yangu ya nini? Unajua vitu vinaumiza sana, lakini okay, najua japo tunaongea hapa lakini bado kuna still watu wataenda kulipa hizo mamilioni ya hela kujaziwa fomu. Form my friend, form. Hivi hapa, even hapa Marekani lawyer anaweza kukujazia form kama hiyo kwa dola 300 tu. Na hapa Marekani ndo nchi ambayo expensive. One of the expensive country to live. Marekani. Sawa wanakulipa vizuri lakini ni nchi ambayo expensive kuishi hapa Marekani. Umeona, kumlipa tu lawyer ni very expensive, lakini mtu anaweza akamlipa lawyer kwa form kama hizo tu za kawaida hizo. Form ambazo zinachukua labda lisali moja, mtu anaweza kumlipa lawyer dola 400 tu. Dola 400 ni very nyingi, pesa nyingi hapa Marekani, like I mean kwa Tanzania pesa nyingi ku convert kwa Tanzania shilling au kwa Kenya. Lakini kwa Marekani hiyo hapo ni pesa ambayo kama kweli una shida unaweza ukailipa. Lakini kwa Tanzania yani pesa hiyo, yani kwa mtu ambaye anachaji yani sijui dola 2,000 kwa ajili ya fomu, tena kwa Tanzania fomu ambayo BURE ndugu yangu, BURE kuijaza, BURE BURE, unaweza ukaijaza hata wewe nyumbani hapo. Mimi nikakuelekeza tu bwana, fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, Lakini kuna watu wengine najua kwa sababu wanakuwa na ile insecurity, wanaona labda kuna kitu fulani wanaweza wakakosea. Ni kweli, it's okay, wewe ni binadamu bwana. Na wewe kwa sababu binadamu, kuna watu ambao ni professional. Mimi naweza nikawa najua masuala ya sheria, lakini siwezi kuyajua masuala ya sheria kama mwanasheria. Kwa hiyo kuna muda mwingine nitamhitaji mwanasheria nimlipe kidogo pesa ya maji, bwana nisaidie kujaza fomu zangu, nisaidie tukio fulani. Ni sawa kutafuta watu ambao wakusaidie kujazia fomu ya DV lottery, kwa sababu nahisi labda nikijaza peke yangu kuna vitu naweza nikakosea. I'm not professional on that. Sio professional katika hiyo engo, ni sawa. Lakini usikubali mtu ako overcharge ndugu yangu akakwambia toa dola 2,000, sijui dola 1,000 nikujazie fomu. It doesn't work like that. Hii fomu ni free. Unaweza ukamlipa mtu dola 50 ambao ni 100,000, dola 100 ambao 200,000, unaenda kumlipa mtu kidogo akusaidie, bwana hii asante ya 150,000, asante ya maji bwana, hii fomu sababu ndefu ina mambo mengi na vipengele vingi, unaweza ukakosea mambo mengi. Na pia ukishinda inakupa wewe uwanja mkubwa sana wa kuchukua opportunity kubwa sana duniani. Opportunity ndugu yangu wa kuja kuishi Marekani, au inawezekana isikufae wewe ikaja kuwafaa watoto wako. Wewe kama umeishi maisha ya shida ndugu yangu, inaweza ikawafaa watoto wako ambao ukaja ukawazaa hapa Marekani wakapata opportunity ya kwenda shule ambayo ya kueleweka, education nzuri, wakakaa sehemu nzuri, wakaishi sehemu nzuri, wakafanya kazi sehemu nzuri. We have to think for future. Sawa, hii opportunity inaweza ikakubadilishia maisha yako, ni kweli. Hicho sio uongo. As long wewe utamweka Mungu wako mbele na utakuja hapa kupambana, ufocus katika hivyo Mungu wako na kupambana, inaweza kubadilisha maisha yako. Lakini usikubali mtu akuovercharge, usiwe desperate kumpa mtu mamilioni ya hela kwa sababu tu ya fomu ambayo ya bure. Sijui kama unanielewa au unazunguka tu, unazunguka lakini unielewi, sijui. Kuna watu ambao unajua wapo smart na hapo ambao watu wote ambao wamesubscribe kwenye channel yangu maana yake ni watu ambao smart sana. Mpaka wana subscribe, mtu kugusa button ya subscribe maana yake ameona maudhui hapa yanaeleweka na anaingia, yana make sense, umeona? Mtu anaona anapenda na vitu ninavyoongelea, na siku zote mimi naongelea nondo, naongelea vitu ambavyo maisha yalivyo huku, vitu tofauti tofauti, unaona? Mimi siongelei green card peke yake tu, au siongelei sijui masuala ya kuja huku peke yake, naongelea masuala ya maisha kiufupi, kiujumla, maisha ya Marekani yalivyo kiujumla, yani kiundadavu dadavu. Kwa hiyo mpaka umesubscribe maana yake wewe ni very smart guy au very smart woman. Kwa hiyo ni mwanamke au mwanaume mwenye heshima zako, unajielewa na una dream. Unaona? Kwa hiyo natumaini kwa sababu unavyoongea hivi utakuwa unanielewa. Umeona? Utakuwa unanielewa na ujumbe wangu umefika, mimi duku langu nimelitoa bwana. Kwa hiyo kama umenielewa nashukuru, lakini kama hujanielewa unaweza ukauliza zaidi nikueleweshe hivi vitu vinaendaje. Be free ku comment, kuuliza.
Na kama unamuona kuna mwingine hajui hivi vitu, mfuadie hii video aelewe kwamba hivi vitu asije akapigwa huko. Watu wanachukua advantage. Mbona mimi hapa naweza nikawa Marekani kweli, naishi Marekani na vibali na kila kitu, lakini naweza nikachukua advantage kutapeli, lakini mimi sipo hivyo. Sipo hivyo na wala sipendi vitu hivyo vitokee. Kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka katika maisha fulani ambayo magumu sana, magumu sana. Yaani magumu, ukisikia magumu, umaskini sio mzuri ndugu yangu. Maskini. Umaskini sio mzuri my friend. Umasikini sio mzuri. Umeona? Kwa hiyo kama umetoka maisha hayo, unajua maisha yapoje, usijaribu kuwaumiza watu wengine my friend. Usijaribu kuwaumiza watu wengine. Jaribu kama kuna watu wana shida wasaidie. Wasaidie kwa ushauri. Inawezekana kweli ukawa hutaki kuwashauri kwa bure. Unajua watu sometimes unatakiwa mtu ulipe vitu fulani. Mimi siwezi all the time nikawa tunakuja labda nakushauri bure. Kuna vitu vingine ndipo ambao personal information labda nataka nikushauri, nitakwambia bwana. Kama nipo nimeanza hiyo process ya kufanya hivyo, nitakwambia bwana mimi ukitaka nikushauri personal, utakuja nikushauri, utalipia fee fulani. Lakini katika maisha usi overcharge, ukamwambia mtu ushauri tu wewe wa kawaida, ukamwambia nipe milioni 10 ndugu yangu. Hizi pesa zamani kuna watu wanakuwa na kiwanda nyumbani wanazitengeneza. Umeona? Wanatengeneza ushauri tu wa kawaida tu, nipe milioni 10 ndugu yangu, au sijui kujaza fomu au nini. Hamna mtu ambaye anatengeneza pesa. Pesa watu wanatafuta, maisha ni magumu. Sasa hapo Tanzania maisha ni magumu. Maisha ni magumu popote, lakini Tanzania ni mimi nayajua maisha magumu. Huku unaweza ukawa na shida, lakini kuna shida fulani huku unaweza ukatafuta namna ya kuzisolve. Kuna namna fulani ya kuzisolve, kwa sababu unaweza ukaenda pale ukapiga kazi, ukaenda pale ukapiga kazi, ukazisolve shida zako. Tanzania unaweza ukawa na shida na hujui kuzisolve wapi, hamna mtu atakayekupa pesa. Unaweza ukawa umezungukwa na marafiki kibao na ndugu kibao, lakini wote ukipiga simu au ukawauliza wanakuambia sina, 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 sina. Kazi yenyewe sio ya maana. Kwa hiyo tuwaonee huruma ndugu zetu hawa ambao wanapambana, wanatamani kufika kama wewe au kufika sehemu fulani, kufika kama hapa Marekani kupiga kazi. Ndio maana mimi nafungua YouTube kuelezea vitu tofauti tofauti kadri ya uwezo wangu nitavyoweza. Sipoviweza basi, lakini nitavyoviweza nimefikisha ujumbe au nimeelimisha. Hicho ndio kikubwa nachokipambania. Kwa hiyo my friend, stay safe. Hiyo hela yako kama unaiona una milioni ngapi sijui na nini, usimpe mtu kwa ajili ya service ya kawaida sana ambayo hata wewe mwenyewe unaweza kuifanya nyumbani, ya kujaza fomu sijui nini mapesa, ukaenda kumpa mtu mapesa kibao. Umeona? Awe yupo Tanzania, awe yupo Marekani, awe yupo Ulaya, usimpe mapesa yote hayo kwa ajili ya kukupa fomu, kukujazia tu fomu fulani ambayo kila mtu anaielezea sasa hivi. Hiyo fomu ni BURE. Marekani wenyewe wanakwambia ni BURE kuijaza. Hiyo pesa bora ungeenda kufungua sehemu yako ya kuuza mkaa, ukauza au ukauza samaki au ukaenda kuuza chochote unachoona kitachokuingizia pesa kuliko kwenda kumpa mtu pesa nyingi yote. Sawa, ni opportunity kubwa sana kuja Marekani sana. Lakini sio, usiwe desperate hivyo, usiwe ile ile unataka sana ile, mwisho wa siku unaweza ukampa mtu hiyo milioni ngapi, hiyo 10 sijui milioni ngapi, afu mwisho wa siku milioni 3 sijui unaenda kumpa mtu milioni 2, unaenda kumpa mtu milioni 2, milioni 3, unaenda kumpa mtu, afu mwisho wa siku ni probability. Unaweza ukashinda au usishinde. Ya nini sasa yote? Alafu hiyo milioni 2 ushaenda kuitafuta, umekopa huko nini? Ya, sasa unafaidika nini? Mimi najua hali za Tanzania bwana. Najua hali za East Africa wenzangu, Kenya. Kwa hiyo natumaini umenielewa, na kama hujanielewa comment hapo chini nikueleweshe vizuri. Hii video sitaki iwe ndefu kwa sababu video yenyewe sikuiandaa. Ni tu hapa nimeona hivi vitu sivioni vimekaa sawa. Nikaona niviongelee bwana. Niviongelee bwana. Tuelimishane. Leo ni kidogo nipo na sura fulani ya serious, I'm sorry. Leo nipo na sura fulani ya very very serious. Siku zote kidogo tunaongea mambo mengine mazuri mazuri nini tunatabasamu, lakini leo tupo na sura of serious kwa sababu hii topic imeniuma bwana. Na video hata sikuiandaa, nikaamua tu niongelee, alafu ni upload tu nielewe bwana. Kwa hiyo nashukuru.
Pambana, tafuta hela yako, apply DV lottery bure. Na kama kuna mtu atakuchaji, kama brother wangu EBM anachaji, anaweza na sijajua, sina uhakika, sijui kuhusiana naye, lakini anachaji pesa ambayo ina make sense ndugu yangu, ina make sense. Anaweza, sijajua anachaji shilingi ngapi, lakini ina make sense. EBM mimi nampongeza, yani brother mimi namkubali sana, ina make sense. Lakini kuna watu ambao yani da se haya maisha haya. Se. Haya bwana, ndugu yangu, kama umenisikia umenielewa sawa, unaweza kutafuta msaada. EBM anaelezea, brother yangu mimi namkubali sana, ndio maana namuongelea kila saa. Unaweza uka nini au kaangalia video zangu mimi nimezoelezea DV lottery, nimeelezea vizuri kabisa, na kama mjaelewa niendeleeni kuuliza maswali, mimi nitakuja tena nitawaelezea tena vizuri kabisa, imradi mpaka tuelewane. DV lottery ni bure ku apply. Unaweza ukampa mtu, unaweza ukanipa mimi pesa kidogo nikusaidie kama unataka. Sina process sasa hivi, sina nini hiyo. Naambia watu kwa sasa hivi sijaamua kufanya hivyo, kuambia watu ndugu yangu nigie hichi kitu fulani kidogo, pesa ya maji nikusaidie hii kitu, sababu unaacha mambo yangu kibao, nakaa ti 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 ti, naangalia na concentrate ti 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 karibu masaa mawili na kujazia hiyo form ti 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 na maisha yangu jue. Sawa, na unatakiwa kidogo hata unipe pesa ya maji, lakini sio overcharging. Mimi ninachosisitiza, siwezi nikakwambia unipe milioni 1 kukujazia fomu ndugu yangu. Ai, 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 hiyo hata kama nikikwambia mimi milioni 1 nikujazie fomu, sasa mimi nitaenda kukaa wapi huko mbinguni huko? Kwa hiyo my friend, kama unataka msaada, brother EBM anakujaga Tanzania anawasaidia watu kujaza hiyo fomu vizuri, ukaenda anapoenda unaweza ukafika kujazia fomu. Kama anachaji kidogo anakuwa anachaji vizuri, sijajua kama anachaji, lakini nahisi anachaji kwa sababu anasafiri all the way from Marekani, anaacha familia yake, anaacha mambo yake, anakuja Tanzania, lakini anakuchaji kidogo, kitu kinachoeleweka bwana. Anachaji pesa ambayo inaeleweka. Wewe mwenyewe wewe unaona kabisa bwana, najaziwa hii fomu na angai, mtu anaacha mambo yake anajazia fomu, lakini sio milioni 3, sijui milioni ngapi mtu anakujazia, milioni 2 sijui anakujazia fomu. I don't support that. Kwa hiyo na mimi kama nitakuja kufanya hicho kitu nitawaambia. Madhali mmesubscribe kwenye channel yangu, kwenye Instagram yangu umenifollow Mshana the Blacksmith, the same name. Nikiwa nipo tayari kufanya hivyo vitu nitawaambia bwana nipo tayari. Nafanya hivyo vitu kwa sasa hivi, lakini kwa sasa hivi na vitu vingi sana nafanya Marekani hapa, vitu vyangu mwenyewe binafsi, najaribu tu kuongea hapa YouTube, kuongezea kusaidia watu kama hivi kwa sasa hivi, labda in the future nitawasaidia watu kwa njia hiyo, vingine zaidi, in deep zaidi. Lakini sasa hivi naongea tu YouTube kuelezea mambo Swahili, mambo mawili matatu. Please subscribe katika channel yangu, like kama umependa. Kama hujapenda nahisi utakuwa ndo wao watu wanaochaji mamilioni ya hela bwana. Kwa hiyo kama umependa ndugu yangu kwenye channel yangu, see you next time, and I love you guys. Shout out. Bye bye.